Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, mambo ni moto.
Mambo ni hatari.
Bwana Mange Kimambi ameweza kutoa taarifa hapa kwamba wafanyakazi wake 10 wote wako Central kwa sababu ya ile kesi ya Professor Jay.
Sawa? Umewekwa ndani. Ile clip ambayo ilivuja na ilipatikana kwa Mange tu. Maanake mpaka sehemu nyingine hakuna.
Sehemu nyingine hamna.
Hakuna. Kwa hiyo ni kwa Mange Kimambi. Sasa kwa hiyo serikali imesema kwamba acha tuifanyie kazi kwamba kuna
Alafu unakumbuka hospitali walisema kwamba tutahakikisha tunapata nani aliyehusika.
yeah. Alihusika kwa kuweza kuchukua hiyo video na kumpatia Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi hayupo Tanzania.
Yeah.
Kwa maana yake kuna watu wengine ambao wako Tanzania waliohusika kumpatia ile video.
Wako Tanzania hapa.
Sasa wale ambao ni wafanyakazi wa dada, kwa sababu wanafanya kazi hapa Bongo, kwa ndio wamebidi waanze nao kwanza kwamba hawa labda watatusaidia kutupa
Yeah. Japo wapo pia kuna wengine ambao wapo mtaani, kwa sababu sasa hivi ni watu wanakusanya pia habari, wameshatangaziwa kule hela.
Ni wengi mno.
Unakusanya habari, unarekodi, unatuma, unapewa chako.
Unatuma, unapewa hela. Kwa hiyo maana yake ana waandishi wa habari zaidi ya milioni. Sasa tukasema hivyo kwa sababu yani kwamba mimi nalipa hela. Kwa mtu yuko lazima apate taarifa sehemu yoyote hata
Unaweza kukuta wanafanya kazi wake husiki.
Hahusiki kabisa. Hata kwenye maelezo ya Mange Kimambi anaelezea hivyo yani. Kwa hiyo maana yake ukuta wafanyakazi wake hawahusiki kwa chochote, ila tu wameamua kuwashika kwa sababu sio ndo mnafanya kazi na yule mtu, ndo kampuni.
Si ndo kampuni?
Kwa hiyo inaonekana kuna kwamba ilianzia kwa huyu ikaja kwa mkuu, kwamba mwalimu mkuu akapokea akaidhinisha iende hewani.
Ni mtandao, maana huu ndo mtandao wenu.
Kwa hiyo hawa wenyewe ndio kana mnajua kila kitu ambacho kinaendelea.
Mange Kimambi bwana kupitia akaunti yake Instagram amesema kwamba yes, mlichosikia ni kweli kabisa. Mange Kimambi app, ofisi nzima, watu zaidi ya 10 wako Central toka jana asubuhi. Nina mengi ya kusema, yani nataka kuharisha haswa, ila sasa inabidi nitumie akili, maana anachosema kinaweza kuwapa shida. Yeah.
Okay. Kama anatamani na hii Mange bana atakuja kusababisha watu wako ndani, alafu uje ukaongea vitu
Ni kwa sababu hapa wapo ndani, manake ukikoroma vibaya
wanasema kwamba unaona mtu wenu atawaponza.
ni ndani.
Kwa hiyo mnaendelea kuwa ndani.
Anasema nina mengi ya kusema, ile inabidi nitumie akili, maana anachosema kinaweza kuwapa shida. Anasema kwamba wamefunguliwa kesi ya matumizi mabaya ya mitandao kutokana na ile clip ya Professor Jay. Wanataka kujua nani aliyenipa ile clip. Tatizo ni kwamba hawa wafanyakazi hata wawachape viboko, hakuna hata mmoja wao atawapa jibu. Hata wawaeke ndani mwaka, hakuna wa kuwapa jibu, maana hawajui chochote.
Sawa?
Mimi peke yangu ndo nina uwezo wa kuambia clip nimetoa wapi, ila mimi huwa nafuta chats zangu soon as possible nikifanya kazi, kuepusha sources zangu kujulikana iwapo nitapoteza simu.
Okay.
Yani kama huyu hao ni wale ma intelligence wanaita kwa nani?
Intelijensia.
Wale kama kuna kile kikosi gani cha Marekani kile cha kufuata
Nani wale wanao ISS ni nini?
kutumikia vitu vya siri.
Hapa Tanzania tunaita TICS. Nishasahau.
Wewe kumbe unaonekana sheria huijui.
Tanzania ni nini?
Anasema it seems wanashikilia wafanyakazi wangu kama kunikomoa mimi, ila tatizo ni kwamba mimi niko Marekani, nimeweka 4 wanakomoa, kwamba wanaokomoa ni watoto wadogo, watoto ambao hawana hata impact yoyote na app. Hawa watoto wako ndani toka jana asubuhi, na Mange Kimambi app inaendelea kama kawaida. Kilichokuwa affected kwenye app ni hard news na sports. Mpaka hapo inabidi wajue wameshikilia innocent people. So it seems wanataka mimi niwaambie nani kanitumia ile clip ndo hii kesi iishe ili waweze kudili na huyo mtu. Tatizo ni moja, siwezi kumjua huyo mtu mara nisha delete chats zangu zote.
Hata nisingekuwa sijadelete chats bado nisingetaja nani kaniambia. Yani hata waifunge app siwezi kusema sources zangu nini, kuwakamata wafanyakazi wangu, hata nifanywe nini, nisingetaja aliyenipa hiyo clip, bora nife kuliko kusema nani aliniambia nini. Yani niko tayari app ifungwe nirudi kuwa jobless, ila siwezi kuharibia mtu mwingine maisha yake kwa kumtaja ili mimi nijiokoe. Na hao Muhimbili wanajipa headache. Wafanyakazi wao wa Muhimbili wako innocent wote, hawajanitumia, si nesi wala si dokta wala si mfanyakazi yoyote. Anasema clip imetumwa na friends au family.
Tali sana.
Sasa lakini hapa sasa ameshatoa tayari rafiki wa profu
Umeshatoa sasa yani. Au familia.
hao wawili, hivyo vitu viwili.
Kwa hiyo makundi mawili hayo, marafiki.
Lakini pia serikali najua iko vizuri sana, naweza kusema hamna.
Anataka kupoteza huyo. Hakuna kitu. Tunakiri sana. Lakini unaposema kwamba Mange Kimambi hata kama useme labda kama hawajui chochote, yani wenyewe wale wafanyakazi walikuja kushangaa tu imepostiwa kwa Mange hapo, lakini hawajui kwamba ile ilikuwa. Lakini kama mnajua hata kidogo, eti hawezi kusema, hata wapige viboko 100. Kuna mateso kule ambayo unaweza kufanyiwa ukasema mimi hapa nakufa, bora tu niseme. Unajua viboko hivi si nini, unachapa viboko si hivi vidogo sana.
Kawaida.
Mpaka unapigwa shoti za umeme, nasema. Sema hapa sema sasa. Wewe acha bana, wewe wale unajifanya nganga ili useme wewe. Kwa hiyo si kuta wale mbona kabisa mtu kitengo ambalo wahalifu wale majambazi hataki kuwataja wenzake. Anafanyiwa vitu mpaka asema kwamba hapana, mimi nasema sasa hapa. Yaani haufi ile unapata, unajua kama vile kile mwisho wa dunia wanaposema kwamba wale waovu kwenye moto wa hatari, lakini haufi, mbona unapata mateso ya hatari. Kwa ndio hivyo.
Kwa Mange Kimambi anasema hataki kumweka mtu hatiani ili yeye ajiokoe awe salama.
Hatiani. Jiokoe. Kwa kwamba eti ni fulani. Ili simwachia wale watu. Wanasema kwamba hata kwa kamata hao kwake hakijapunguza chochote zaidi ya kutoa, yani amepunguza baadhi ya taarifa kama sports na hard news, zile ngumu ngumu kumeza. Kwa hiyo lakini vitu vingine viko fresh vinaendelea. Kwa hiyo Mange anajiamini kwamba hata mniue siwezi kumtaja mtu ambaye amenitumia clip. Hata kama naifunga app nirudi kwa job siwezi kumtaja. Kiapo huyu soja anafaa kwa kwenda jeshini huyu. Siwezi kutoa siri za nchi huyu. Sasa kama hata mniue labda sio kifo anachokiongelea kwa sababu yumo ndani. Kweli hata unajua mtu akwambia sasa nakuwa taratibu, anakuwa anachemsha kisu, anachoma hata vidole vyote. Lazima mseme tu bana ni hivi. Kwa nini nipate mateso haya? Wewe kifo. Ogopa bana. Eti kisa tu hapo wewe. Mimi nasema bana ni fulani.